UTI imetokea kuwa ni tatizo au ni janga kubwa sana kwa wanawake kutokana na maumbile ya wanawake jinsi yalivyo, ila imekuwa tatizo zaidi hasa hasa kwa wanawake wajawazito. Mwanamke anaweza akaenda kliniki kila mwezi kupima, kila akipima na kutwa na UTI, na anashindwa kuelewa, amekunywa dawa amemaliza, afanye nini ili ile UTI isijirudie. Siku ya leo nakuletea mada nzima kuhusu UTI katika ujauzito. Chanzo cha tatizo ni nini? UTI yenyewe ni nini? Chanzo cha tatizo ni nini? Dalili zake, matibabu yake, madhara yake na jinsi ya kujikinga. So, karibu kwenye video yangu ya leo. Tuanze na neno UTI. UTI ni nini? UTI ni kifupi cha neno urinary tract infection. Ni maambukizi ya mfumo wa mkojo. Maambukizi haya yanaanzia katika mrija wa nje wa mkojo unaoitwa ureta, unaotoa mkojo nje ya mwili wako. Yanaweza yakapanda hadi kwenye kidneys. Kidneys namaanisha ni figo. Maambukizi haya yanaweza kaanzia kwenye figo hadi sehemu hizo za nje za kutoa mkojo wako. Lakini kuna sababu nyingine ambazo zinasababisha mwanamke mjamzito apate sana maambukizi. Kitu cha kwanza, sababu kubwa ya kwanza ya UTI ya kujirudia rudia kwa mwanamke mjamzito ni kinga ya mwili kushuka. Kinga ya mwili inaposhuka kwa mwanamke mjamzito, ni kawaida kwamba mwanamke anapokuwa mjamzito mabadiliko ya mwili yanatokea na kinga ya mwili inashuka. Kwa hiyo ni rahisi kwake kupata infection au maambukizi ya ugonjwa wowote ule. Ndio maana kwa mwanamke mjamzito inakuwa ni rahisi zaidi kupata infection au kupata UTI ya kujirudia, hasa pale unapojumlisha pia na maumbile yake yanasapoti sana maambukizi haya. Kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha mwanamke mjamzito kupata UTI kujirudia rudia ni exposure, yani ile kuwa na nafasi kubwa zaidi ya exposed kwenye mazingira ambayo yanaweza yakampa yeye ugonjwa. Ni mwanamke mjamzito, miezi 3 ya mwanzo mwanamke mjamzito hukojoa mara kwa mara sana. Kwa au miezi ile mitatu ya mwisho, mwezi wa 6 hadi wa 9, mtoto anapokuwa ameshuka anakuwa amekandamiza kibofu, kwa hiyo mwanamke huwa anakojoa mara kwa mara. Kwa hiyo huyu mwanamke ana nafasi kubwa zaidi ya kuambukizwa au kupata maambukizi kwa sababu mara kwa mara anakuwa anaenda chooni. So kama choo chake ni kichafu au mazingira anayoenda kujisaidia ni machafu, lazima atakuwa anapata maambukizi mara kwa mara. Kitu kingine ni ile hali ya mkojo kubadilika, content, yani kwamba vile vitu vinavyotengeneza mkojo vimebadilika. Mkojo mara nyingi au kawaida ya mkojo huwa una asidi kubwa zaidi, lakini mwanamke anapokuwa mjamzito mkojo unakuwa unatoa vitu vingi, unakuwa unatoa protini, unakuwa unatoa sukari, kwa hiyo unatengeneza mazingira ambayo inakuwa ni rahisi huyu mwanamke hata kama alipata exposure au alipata hatari ya maambukizi au alipata kiwango kidogo sana cha maambukizi ya wadudu wanaweza kufanya maambukizi kwenye njia yake ya mkojo, watakapokutana na sukari ambayo ipo kwenye kibofu chake cha mkojo au njia ya mkojo, itakuwa rahisi wao kuzaliana na kushambulia ile eneo kusababisha UTI. Na kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha pia maradhi ya UTI kwa mwanamke mjamzito ni vile katika hasa miezi 3 ya mwisho mwanamke anakuwa anashindwa kukojoa mkojo wote ukaisha, ile tunaita urine retention. Mkojo unapokuwa unabaki kwenye kibofu cha mkojo, kujumlisha kwamba tumeshaona kwamba mkojo unakuwa content yake imebadilika, kwamba hauna asidi nyingi kama zamani, mwanamke anakuwa na riski kubwa zaidi ya kutengeneza mazingira mazuri ya wale wadudu kusababisha UTI. Hizo ndo zilikuwa sababu za UTI kwa mwanamke mjamzito. Twende moja kwa moja kwenye dalili za UTI kwa mwanamke mjamzito. Dalili ya kwanza, mwanamke anaweza akawa anasikia maumivu ya mgongo, mgongo wa chini huku na tumbo la chini hapa kwenye kitovu. Hayo ni maumivu ya kwanza ambayo mara nyingi hata watu wengi wanaomwaga kwenda kujinunulia dawa, hiyo ndo dalili ya kwanza ambayo waga wanasikia. Ila kiuno na mgongo vinauma, nitakuwa na UTI, mtu anaenda zake kununua dawa anakunywa. Hiyo ndo dalili ya kwanza kubwa sana ya ugonjwa wa UTI kwa mtu yoyote, hasa pia kwa wanawake wajawazito. Dalili nyingine ambayo mwanamke anaweza kaisikia ni kukojoa mara kwa mara. Sawa, ni mjamzito, kuna muda katika ujauzito kukojoa mara kwa mara, ila ana notice kwamba anakojoa mara nyingi kuliko ilivyo kawaida yake. Kitu kingine, dalili nyingine ni kwamba mwanamke mjamzito anapoenda kukojoa ule mkojo unamchoma, yaani anakuwa kama vile ulijikuna ukaungua.
Au kuna sehemu umeumia kwamba ukikojoa mkojo unakuunguza, yani mkojo unakuwa unachoma. Hiyo pia ni dalili ya UTI. Dalili nyingine ni homa. Ni homa na baridi, hii tunaita fever and chills. Unakuwa unasikia homa, unaweza kuwa umepima malaria, huna malaria. Na unaweza ukawa hujaona dalili yoyote nyingine ya ugonjwa mwingine wowote. Inaweza ikawa tu imekuja hii ni homa na haya maumivu ya kiuno na tumbo la chini. Kwa unapoona hivyo, hiyo inaweza ikawa pia ni dalili ya UTI. Dalili nyingine ambayo unaweza kuipata kwa mwanamke mjamzito, unaweza kuichanganya kaona dalili ya kawaida, ni kichefuchefu na kutapika. Lakini unapoona kichefuchefu na kutapika vinazidi hali yako ya kawaida, unaweza ukawa unaumwa. Kwa hiyo unatakiwa ufike kwenye kituo cha afya mapema. Kwa kitu kingine ambacho unaweza kunotice unapokuwa na UTI ni mkojo wako unanuka kuliko kawaida, na mkojo wako unakuwa mweusi kuliko rangi yake ya kawaida. Hata unywe maji vipi na nini, lakini mkojo unakuwa uko mweusi na unanuka sana. Umekunywa maji mengi, ila unapoenda kukojoa mkojo unanuka sana hadi wewe mwenyewe unashangaa, mbona mkojo wangu unanuka hivi, kuna shida? Ya, kuna shida. Ukiona mkojo wako unanuka sana, ujue kuna shida. Hizo ndo dalili za UTI ambazo unaweza ukazipata au ukaziona wewe kama mwanamke mwenye UTI. Ufanye nini sasa ukiona hizo dalili? Ukiona hizo dalili, wahi kituo cha afya, kamuelezee muuguzi au mkunga ili utibiwe. Afya kuna dawa ambazo ni common tunazijua za kutibu UTI ambazo hazina shida katika ujauzito. Dawa ya kwanza ni amoxicillin, kuna ampicillin, kuna cephalexin, kuna dawa kama cefixime, kuna azithromycin. Hizo ni dawa ambazo ni common ambazo zinapatikana kwa bei ya kawaida ambazo mwanamke mjamzito anaweza kuzinunua akazinywa na zisiwe na athari yoyote kwake na kwa mtoto wake. Kwa hiyo pale utakapopima, hiyo umepima kituo cha afya, hiyo umepima maabara. Unapofika umeandikiwa dawa na mhudumu wa afya, unafika kwa mfamasia, hasa kama tumbo lako halionekani. Insist au sisitiza kwamba mimi ninaomba dawa ya UTI ambayo itanitibu mimi bila kuleta athari kwangu mimi na kwa mtoto. Msisitize ajue kwamba wewe ni mjamzito. Na unatakiwa kujua pia ni nini ambacho kinaweza kukupata usipomaliza kunywa dozi ya dawa au ukaishi na UTI ambayo isiyotibika. Kuna madhara au complication ambazo zinakujaga. Complication zenyewe ya kwanza kubwa ni premature birth, kwamba wewe unajifungua kabla ya wakati. Mimba ina miezi 7, ina miezi 6, ina miezi 8. Au pia unaweza ukapata abortion kutoka kwa mimba kwa ajili ya UTI. Kwa pale unapojijua kwamba unaumwa, unatakiwa uende ukatibiwe. Na kitu kingine unaweza ukapata kitu tunaita sepsis, kwamba huu ni mchafuko wa damu kwa ajili ya wingi wa bakteria, kwamba bakteria watakuwa wengi, kwa hiyo utapata systematic infection au maambukizi ya kupitia kwenye damu, mfumo mzima wa damu, sio sehemu moja tu kwamba kwenye mfumo wa mkojo, no, kwenye mfumo mzima wa damu utapata maambukizi. Kitu kingine ambacho unaweza kupata pia anemia. Uwepo wa UTI unaweza kukuletea upungufu wa damu kwa sababu seli nyekundu za damu zinaharibiwa kwa nguvu au kwa haraka zaidi mtu anapokuwa na anemia. Pia unaweza kukuletea hypertension au pressure kubwa uwepo wa UTI kwenye mwili wako, kwa sababu UTI inavyozidi kukaa ndani yako ndipo inavyozidi kuharibu zaidi. Ilitoka kwenye mrija wa kutolea mkojo, ikaja kwenye kibofu, ikaja kwenye mirija ambayo ina connect kibofu na figo. Mwisho wa siku itakapoharibu figo, figo ndio inahusika kuchuja na kufanya usawa wa maji na maji taka na maji safi katika mwili wako. Kwa hiyo inaweza ikasababisha kuletewa wewe ukapata kitu kinaitwa hypertension au BP kubwa. Hizo ndo zilikuwa complication au madhara ya UTI ambayo haijatibiwa. Na hapa nataka nikupe tips chache za kujizuia au kuepuka maambukizi ya UTI. Kitu kikubwa cha kwanza kabisa ni kunywa maji mengi. Unapokunywa maji mengi ni obvious kwamba utakojoa mara nyingi. Kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya ni kusafisha sehemu zako za siri vizuri. Kumbuka kila unaposafisha sehemu zako za siri, anzia kwenye uke, urudi nyuma kwenye sehemu ya haja kubwa. Usitoe uchafu katika haja kubwa ukaja kusafisha huku mbele kwenye uke. Tunaanzia mbele, tunarudi nyuma.
Kuna video hapa inaonyesha jinsi gani ya kusafisha uke katika hii channel, unaweza kuiangalia uelewe jinsi gani ya kusafisha vizuri zaidi. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya ni ukojoe before and after sex. Unachotakiwa kufanya ni kukojoa immediately pale unaposikia umebanwa, usijifanye star kutunza mkojo muda mrefu. Unaposikia umebanwa, fanya mchakato hapo hapo, kojoa ndani ya huo muda mfupi ambapo ulipo umebanwa, ili hata kama kulikuwa kuna infection kidogo zimekaa pale, utakapokojoa utaziflash na zenyewe zitatoka nje na wewe utakuwa salama. Kwa hiyo hayo ndio nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Usikose kuendelea kuangalia channel yangu kwa ajili ya content zingine kwa ajili ya wanawake, mama mjamzito na kujifungua au uzazi salama. So usisite kulike hii video, kushare kwa mwanamke ambao unahisi itamsaidia na kucomment chochote, swali lolote au nyongeza yoyote hapo kwenye comment section. So see you on my next video. Bye.